Jinsi Sidi na Heri walivyouza suti 100 ndani ya masaa 24 tu. Mnamo mwaka 1930 katika mji wa San Francisco, Marekani, kulikuwepo ndugu wawili waliokuwa wanamiliki duka kubwa la kuuza suti za kiume. Sidi alikuwa mkubwa na Heri alikuwa mdogo. Changamoto kubwa waliokuwa nayo ilikuwa ni mauzo kushuka kila siku. Walishajaribu mbinu mbalimbali za kuongeza mauzo yao, lakini bado hali ilizidi kuwa mbaya, na sababu kubwa ilikuwa ni kuongezeka kwa ushindani katika soko walilopo. Kutokana na mtindo wa duka lao ulivyokuwa ni kwamba ukiingia ndani, chumba kilikuwa kimegawanyishwa na vioo kiasi kwamba mtu akiwa anachagua nguo na wewe upo chumba kingine unaweza kumuona, na hata akiongea unaweza kumsikia pia ukiwa chumba cha pili. Basi bana, Sidi ambaye ndiye kaka mkubwa huwa anakaa kile chumba kingine kama kesha, na Heri ndiye aliyekuwa muuzaji wa suti. Kwa hiyo Heri akikuzia suti unaenda kulipia dirishani kwa Sidi. Ili kuongeza mauzo yao, siku moja Sidi akamwambia Heri wajaribu kutumia mbinu inayoitwa The Mistake. Mbinu hii inafanyaje kazi? Angalia jinsi game ilivyochezwa hapa chini. Bei halisi ya suti ilikuwa ni shilingi 300,000 ambayo ni sawa na dola 130 hivi. Sidi akamwambia Heri, kila mteja akija ujifanye una matatizo ya kusikia, kwa hiyo mwambie aongeze sauti. Mteja alipoingia tu dukani, Heri akamwambia, samahani, nina matatizo ya kusikia, kwa hiyo ukitaka kuuliza swali ongea kwa sauti. Mteja akasema haina shida. Mteja alipochagua suti anayoipenda, Heri akamwambia ngoja niulize bei kwa Sidi. Heri akachungulia dirishani huku ameishika suti mkononi akasema, eti Sidi, hii inauzwa shilingi ngapi? Kwa sauti Sidi akasema hiyo inauzwa 500,000 tu. Kumbuka mteja anasikia kila kitu hapo. Baada ya hapo Heri akamgeukia mteja akamwambia, kasema inauzwa 300,000 tu. Mteja kusikia hivyo na tayari anajua Heri ana matatizo ya kusikia, akajua amekosea bei. Akatoa pesa haraka, akalipia suti akasepa akijua amewapiga, kumbe boom. Nguli wa mauzo Grant Cardone aliwahi kusema kwamba unapouza chochote tegemea kuuzwa au kuuza. Mbinu hii inaitwa The Mistake.